Sasa hivi bwana, kumekuwa na kasumba pia kwenye upande wa mahusiano. Huyu kamwacha huyu, huyu kamwacha huyu. Tunaona Dr. Mwaka naye huku watu wanaenda kudai taraka. Kaka yako Manara naye mara mama huku naye kumenuka. Huu mwaka kidogo umekuwa moto sana. Na watu wanakuwa wanajiuliza maswali mengi sana, wanawake wanaona nini sasa hivi kwenye ndoa zao? Au ndoa siku hizi zimekuwa nazo zinatafuta kiki na trending pia.
Makosa yako kwetu sisi baadhi ya wanaume. Ya makosa yapo kwetu. Ukiangalia wale wote waliopata changamoto, wote ni watu wa fashion show. Mwangalie Dr. Mwaka, mwangalie Haji Manara, wewe umeoa. Kwa nini mke wako ukae umuhusishe na masuala yako ya kazi na trending za kila siku? Hapana. Mke ni mke, mpe heshima yake. Oa, ukimaliza masuala ya ndoa yanaishia hapo. Masuala ya mara umetoka na wake zako wote, mara umewashika mikono, mara zile show off lazima zi turn back, zije ziku prove wrong. Lazima. Kama unakumbuka Dr. Mwaka aliwahi kukaa na wake zake wote wawili, ilikuwa ni Klaus, wakambusu, akasema oh, hawa wanakaa nyumba moja, hawana shida, wanapendana. Umeona kilichowageukia? Kuna upendo pale. Ile ilikuwa ni show off. Sasa Haji Manara ndoa yake sio ndoa yake. Ndoa za Haji Manara 100% zinakuwa sio ndoa za kusema kwamba mimi nataka nioe nitulie. Ni ndoa za show off. Anaoa kwa ajili ya ku show off kwamba na mimi naoa, kutrend. Ndio maana unaona anaoa kila siku. Wewe nani unaoa kila siku? Wewe umekuwa nani kila siku unatangaza ndoa? Manara ndani ya mwaka mmoja ana ndoa zaidi ya 3. Wewe nani? Wewe nani kila siku unatangaza ndoa? Ina maana hao wanawake wote anawachana nao. Manara anasema na 40 ni muongo. Yule kama ana miaka michache ni 50, anakimbilia 60. Sasa jiulize, tangu ameanza Manara mpaka anafika age hii, kakutana na wanawake wangapi? Mpaka hatua hii bado kwenye utu uzima anashindwa kutulia na wanawake. Atatulia na wanawake lini? Ujanani ameshindwa kutulia na wanawake. Kwenye uzee anashindwa kutulia na wanawake. Fungu la kukosa lile. Lile fungu la kukosa, hawezi kutulia na mwanamke. Otherwise au akomae kiakili. Aseme sasa mimi naoa sio kwa ajili ya mitandao, sio kwa ajili ya show off. Naoa kama sehemu ya dini.
Sawa, lakini kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, yule mwanamke tena kumuona yuko kwa amo anacheza basket na vitu vinginevyo, watu kwani kuna nini hapa? Diva naye alizungumza mengi sana, kuna sehemu pia alishawahi kuwaona na vitu vinginevyo. Watu wana connect dot tu. Wanahisi Manara anaweza akakivumilia hichi, akaona kabisa mdogo wake kweli ameachana na mke wake, afu mdogo wake kabisa anafanya vitu tofauti.
Sasa atafanyaje? Atafanyaje? Wewe una miaka 50, unaenda unaoa mtoto wa kike ana miaka 18. Hamwezi kukimbia mbio sawa.
Watu sasa hivi wamekuwa wakinunua sana magari na magari yao siku hizi hawataki kabisa kuweka plate number bwana. Tumeona Diamond Platnumz ameweka Simba, Haji Manara, Bugatti. Juma Lokole bwana naye ameamua naye kuvunja ukimya baada ya kuona wenzake wote wanaweka zile range zao wanaziweka sijui Kajala 1, Kajala 2, na yeye ameamua kununua range yake pale bwana. Lakini watu wamesema ile range inawezekana ikawa sio ya kwake bwana, huenda amekopa na vitu kadhaa. Tuanze kwako.
Hana gari Juma Lokole bwana. Tuwe wawazi, gari gani?
Si ile range bwana sasa hivi inatembea
Sio ya kwake Juma Lokole, awe mkweli bwana. Watu wanatafuta vitu vya ajabu ajabu. Ya tuulizane swali la msingi, Juma Lokole anapokea mshahara kiasi gani pale Wasafi mpaka anunue ile gari?
milioni 75 amesema.
Milioni 75. Yaani Juma Lokole ana uchumi wa milioni 200. Maana ukiona mtu ananunua gari ya milioni 70 80, tafsiri ni kwamba ndani yake ana uchumi wa milioni 200. Sasa tuulizane sisi wa Tanzania, wewe na mimi, Juma Lokole ana uchumi wa milioni 200? Hamna kitu kama hicho kabisa. Asituongopee, asiongopee wa Tanzania. Dunia hii ni kiganja. Tutakunasa vizuri na tutajua kama hiyo gari sio ya kwako. Kwanza mbona hajatuonesha nani? Nini ile? Kadi ya gari. Hajatuonyesha kadi ya gari.
Amesema zipo lakini.
Zipo, si aonyeshe? Aonyeshe kadi ya gari. Wewe unatuambia gari ya kwangu, gari ya kwangu. Tuonyeshe kadi ya gari. Kazimwa. Ila hii ya pili fake. Ni fake. Juma Lokole ana maisha gani jamani? Hivi mnajua ana maisha mabovu tu yule. Ana maisha gani? Mimi nakwambia, mimi mishahara ya pale naijua vizuri. Naijua vizuri mishahara yao. Hakuna anayezidi M. Labda wale wakubwa wakubwa, hao wengine wote kina Babalevo, sio kina, hakuna anayezidi M pale. Wasikudanganye.
Na Babalevo akasema kabisa bwana anahitaji kuona kadi za ile gari bwana.
Yuko sahihi. Atuonyeshe kadi.
Na unajua kama gari ingekuwa ni ya kwake, siku zote hizi kelele zinapigwa za nani, Juma Lokole gari sio la kwake, angeshaonyesha kadi. Angeshaonyesha kadi. Kama kweli yeye Juma Lokole ni mwanaume na ile gari ameinya kwa nguvu zake, aonyeshe kadi, mimi nitamlipa hela zile alizonunulia ile gari.
Bwana brother Juma Lokole, Mr. Pimbi anasema hivi kadi zionekane bwana. Yeye atarudisha hela ambayo wewe umenunulia hiyo gari. Sasa sijui tutapata lini exclusive ya kupata kuona kadi hizo. Kwa hiyo Juma anatuektia hapa.
Ana heti mwongo. So, mtu ukiwa na shoot movie unaweza ukasema mimi na shoot movie, ukaandika ile plate number TRA, wakija wakikubana, jamani mimi nilikuwa na shoot movie ama nilikuwa na shoot music video, nikaweka hii kwa ajili ya kupendezesha muziki wangu ama kupendezesha movie yangu. Sasa
Kwa hiyo unataka kuniambia ile plate number haitoweza kukaa pale kwa maisha yote kwenye ile gari?
niko hapa mimi, haitakaa ile maisha yote. Itaondoka na ile gari itakapopotelea hutojua wewe.
Itasemekana imeuzwa lakini.
Imeuzwa wapi? Ndio fix atakazopiga nyie msoko na chaji kwenye akili. Lakini kwa sisi ambao akili zetu zina chaji, hawezi kutudanganya. Hana gari ile. Babalevo mnapaswa kujua yule ni mcheza kamari. Kwa magari anayo kweli. Lakini baadaye akiwa arosto. Unajua kamari inakufanya kamari inakufanya unakuwa arosto. Anaweka bondi gari yake. Imradi tu kamari ichezeke. Hata magari yake ananunua kwa sababu ya kamari. Na kuna kipindi alikula mpaka milioni 100. Kwa hiyo yule bana hata msimlaumu yule, yeye ni kamari. Yaani ukiona Babalevo leo ana gari kesho hana, ujue ni kamari. Juma Lokole. Mimi nipo kwa Juma. Liliomi mzito sana Liliomi. Brandi kubwa sana Liliomi. Anaingiza uchumi, ana YouTube inamuingizia hela, ile Liliomi sijui nini. Hana gari kama ile ya Juma Lokole. Yeye Lokole anainya wapi gari kama ile? Kwa brandi gani aliyokuwa nayo Juma Lokole?
Sawa, mimi bwana kwanza nikupe hongera pia. Nimeona unafanya vizuri sana kwenye Uba na ukizungumzia wasanii ambao sasa hivi wanafuatiliwa sana kwenye masuala ya tamthilia, wewe ni msanii ambaye watu wengi wanakuangalia sana na Uba sasa hivi imekuwa na jina kubwa sana Afrika Mashariki kwa ujumla. Tuizungumzie hiyo kwako pia.
Mimi nashukuru Mungu sana. Unajua ile ni project kubwa sana. Ukizungumzia Uba ndo tamthilia mama Afrika Mashariki. Imeweza kukaa DSTV kwa muda mrefu zaidi ya miaka 7 sasa. Ina sustain. Sasa kama tamthilia inaweza ikakaa zaidi ya miaka 7, tafsiri ni nini? Ina ubora na inaendelea kumaintain na kuongeza ubora. Ndio maana iko pale. Ndio maana unaona zile ambazo hazina ubora zinakuja na kuondoka, lakini Huba iko pale pale. Niko very proud kuwa msanii wa Huba na ninafanya vizuri, namshukuru sana Mungu. Niwaambie tu wale mashabiki zangu ambao bado hawajajua kama nipo Huba. Wazee, niko Huba na ninakinukisha, niko na JB huko. Mimi ni bodyguard. Nenda kaangalia umafia ninaofanya huko. Ni hatari sana. Sio Pimbi unayemuona hapa anayepiga domo. Kule ni mafia mbaya. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki zangu waje. Kwa na mimi namshukuru bosi wangu Azizi.
Na mapokezi ya Yami yamekuwa mazuri sana. Wengi wamekuwa na maswali sana juu ya Nandy, kwa nini ameamua kuinvest kwa wanawake. Wenda pia Mr. Pimbi akawa kidogo ana kitu cha kuzungumzia hili.
Nandy mimi nipo naye kwenye Uba. Niliwahi kumuuliza swali kwamba kwa nini kwa nini umemleta huyu dada? Kwa sababu ya jinsia ama una mipango gani? Akaniambia hapana Mr. Pimbi. Ni rahisi sana mimi mtoto wa kike kumhendo mtoto wa kike mwenzangu. Umeelewa? Lakini sina maana kwamba sitasaini msanii wa kiume. Nitasaini, lakini ni vyema kwa mara ya kwanza ninavyosaini msanii wa kwanza nianze na jinsia ambayo itakuwa ni ya kwangu, jinsia sawa na ya kwangu, ambayo itakuwa ni rahisi kuihandle. Then from there sasa naweza nikafikiria kusaini msanii wa kiume. Nikamwambia vizuri, na unaona bidada yule anafanya vizuri. Nandy actually ni msanii ambaye hana makuu. Hana makuu, she is very talented, ana kipaji kikubwa sana, ni mtu ambaye ni msikivu, anasikiliza, hana masuala ya kujisikia, hana makuu. Na ndio maana umeona yale mapokezi, sio kwamba yule dada anajua sana, anajua of course, lakini ni ule ukarimu wa Nandy kwa wananchi, kwa Watanzania na kwa mashabiki zake ndio umesababisha mashabiki wa Nandy na mashabiki wa mziki kwa ujumla kumpokea ule dada vizuri ambaye yuko chini ya The African Princess. Na mimi nataka nikwambie, yule mtoto anaenda kumpa joto la jiwe Zuchu. Yule mtoto umemwona yule wa Nandy yule, Yami yule, anaenda kumpa joto la jiwe Zuchu.
Zuchu akae mkao wa kula. Yule mtoto anaenda kumtoa kwenye reli. Maana sasa hivi kadada ukiachana na Nandy, maana kiukweli na Zuchu hajafika kwenye level za Nandy. Nandy yuko juu. Ukitoka kwa Nandy ndio unakuja kwa Zuchu. Kiukweli mwanadada anayefanya vizuri mwingine ni Zuchu. Huyu Yami anaonekana yuko vizuri na ni wa moto. Na ndio maana natoa rai yangu, angalizo kwa Zuchu kwamba akae mkao wa kula. Huyu mtoto ana moto sio wa kuotea mbali. Ana moto kweli kweli. Kwa hiyo akae mkao wa kula, anaweza akamtoa pale ambapo yeye Zuchu amekaa. Na mimi nina uhakika Zuchu hawezi kufua dafu kwa huyu mtoto wa Nandy.
Na sasa hivi bwana, kumekuwa na hizi kasumba za wasanii wanawekwa lebo. Tumeona Angela alikuwa lebo pale kwa Harmonize lakini hakudumu na ni mtoto wa kike. Na watu wanasema kwamba wasanii wengi ambao wanakuwa kwa lebo wakiwa wanawake wanakuwa hawafikii malengo yao, hata wale ambao walikuwa wako THT, mfano akina Lecho, wakina Mwasiti, nao walikuwepo kwenye majina makubwa, lakini malengo yao yale ambao walikuwa wanahitaji kufikia labda kimataifa zaidi inakuwa ni ngumu. Wewe unahisi ni kwa nini?
Hawa watoto wa kike, to be honest, watoto wa kike huwa wana changamoto ya rushwa ya ngono. Huwa wana changamoto kubwa sana. Otherwise wapate mtu ambaye atawasimamia, mtu ambaye anajielewa. Lakini wanateswa sana na changamoto ya rushwa ya ngono. Unaenda sehemu unamkuta DJ anataka kwanza rushwa ya ngono ndo aweze kupiga wimbo wako. Unakutana na meneja ambaye wewe unahisi nikiwa na huyu meneja atanisaidia, anahitaji kwanza rushwa ya ngono ili aweze kukusaidia. Kwa watoto wa kike wana changamoto kubwa sana. Ndio maana unaona sio wengi wenye wanaonekana, na sio kwamba hakuna watoto wa kike wenye vipaji, wapo wengi sana,